The country with the largest economy in Africa is Nigeria. Angalia, Winners is all over. Na makanisa ya wachungaji wa Nigeria are all over. So nikasikia profesa akiwa anasema kitu. Anasema Nigeria ni kama it is gospel business. Profesa, usiguze Mungu. Mungu ndiye alikufanya kuwa profesa. Profesa, fundisha, usiguze Mungu. Ni sawa, ni vyema kushauri watumishi wa Mungu, lakini hiyo barabara unaenda unamdhihaki Mungu. Kila siku ukiamuka unatukana Mungu, profesa. Kwani hakuna misikiti mingi? Hakuna temples nyingi? Unajua misikiti zimejengwa mpaka interior mahali hakuna watu na zimejengwa watu wakiishi hapo, waanze kuabudu hapo. Unajua misikiti iko mpaka town center kando ya barabara, na wakianza kuabudu inasikika kila barabarani. Lakini unajua makanisa yanafungwa kwa sababu wanasema wanapiga kelele, na misikiti wanaabudu na kelele yao iko juu ya misikiti na haifungwi. Wewe profesa unaongea ukidhihaki Mungu na kusii, nimekuheshimu na nitakuheshimu milele. Hiyo barabara unapigana na aliye kufanya kuwa profesa, atakuumiza. Wewe unajua Dangote alibarikiwa na Idahosa. Siku moja Idahosa alikuwa na mchungaji ambaye amekuja kuhubiri Nigeria. The fathers of the gospel walioinua injili Afrika walianzia sehemu za Zambia, kisha injili ikalipuka Western. Vile injili ilitoka East ikaenda West of the world, America and the West, ndivyo injili imeinua West Africa. Je, unajua Idahosa aliuliza ndani ya ndege, nani atampisha huyu mhubiri arudi kwao Amerika, amebariki Nigeria. Na Idahosa alitoka kwao Benin akaenda Nigeria na akalea Nigeria kiinjili. Na kisha Dangote akatoka ndani ya ndege. He was young, akiwa anafanya hiyo biashara, akamwambia, young man, Africa will know you for honoring God. Ashakata tikiti, sio nyakati kama ya leo ambao ukikata tikiti umeketi. Ile ni Idahosa alienda akasimama mbele ya ndege kwa runway. It is a documented history. Na akafunguliwa na akaingia ndani ya ndege, akasema huyu mchungaji atakana aingie, na akaingia. Dangote leo hii the most successful and the richest man in Africa. He gave way for a preacher to travel. When you are educated and you go to school, please talk about education. But spiritual matters, leave them to spiritual people. And when they go wrong, they have fellow spiritual people to correct them. I just felt it good to advise you, sir. I've just felt it good to advise you. Yes, we went to school, and I went to school. Education is very important. But usitumie education kumdharau Mungu. He was there before education. Can I read something for you, Professor?
Kila siku ukiamuka unatukana Mungu kweli. Inaniumiza na nakuheshimu sana. Kila siku ukiamuka ni kanisa na kutukana Mungu, na ukivuka boda ukienda Tanzania unasimama na unatukana Mungu Kenya na unatukana Mungu kila mahali. Profesa, kuna uwezekano Mungu amekuwekea trap kukumaliza. God is luring you into a trap to mock God so that he can finish you. Chapter number 8, Proverbs, Professor. Does not wisdom call out? Does not understanding raise her voice? At the highest point along the way, where the paths meet, she takes her stand beside the gate leading into the city. Leading into the city. At the entrance, she cries out to you, O people, I call out. I raise my voice to all mankind. You who are simple, gain prudence. You who are foolish, set your hearts on it. Listen, for I have trustworthy things to say. I open my lips to speak what is right. My mouth speak what is true. For my lips detest wickedness. All the words of my mouth are just. None of them is crooked or perverse. To the discerning, all of them are right. They are upright to those who have found knowledge. Choose my instruction instead of silver, knowledge rather than choice gold. For wisdom is more precious than rubies, and nothing you desire can compare with her. Wisdom is more precious, sir. Unayesema unamjua Mungu na unamdhihaki Mungu, kama sio wazungu kuzunguka zunguka kama wajinga kutoka kule na kuja hapa, hata wewe haungejua Mungu. It is not good, sir. I thought it wise to advise you, sir. I pray that you will cease from mocking God on every stage that you are given, Professor, sir. Now, turudi kwa topic yetu.